Sikubaliani na vurugu za mashabiki na wala sipendi mashabiki wagomvi, lakini pia kuna haja ya kujiandaa zaidi kuchukua hatua kabla ya makosa hayajatokea. Mamlaka kupitia Wizara ya Michezo nimeona imetoa agizo kupitia kwa Waziri Lukuvi Mheshimiwa kwamba anataka Wizara ya Michezo ihakikishe uwanja ule wa Taifa hasara zilizotolewa na Simba Sports Club haraka sana wanatolewa faini walirudishe, maana yake watoe gharama zile zilipo. Lakini swala sio gharama, swala ni usalama. Wangekuwa wamekufa watu, sisi tusiangalie viti tu peke yake, na wangekuwa wamekufa na watu, hizi gharama zingetolewa. Leo tunaangalia gharama kwa sababu tu watu wamepigana, lakini kuna watu wamejeruhiwa pale. Wakati tunafikiria kwamba turudishe, wangekuwa wamekufa watu, kuna mtu angedai viti sasa hivi hapa. Sasa hizi hapa ingekuwa rest in peace, inna lillahi, sio nani. Lakini mamlaka ambayo ni serikali haina mifumo mizuri ya usalama uwanjani. Mifumo mizuri ya usalama uwanjani ni pamoja na watu wanaokaa kwenye viti, vio viti vina namba, ili kiti kiking'olewa unajua nani alikaa hapa kabla ya kuadhibu vilabu. Viti viking'olewa kuadhibu mashabiki walioleta fujo. Sasa hivi pale itaadhibiwa klabu tu, waliofanya pale fujo hawajulikani.
Na wataendelea.
Kwa nini? Tuna mifumo dhaifu ambayo mifumo hiyo nani? Ni ya mwenye kiwanja ambaye ni serikali. Wakati wanakimbilia kutoza faini watu, wakumbuke wana mifumo dhaifu, kwa sababu fujo ile imefanyika, chanzo cha fujo kinajulikana, matokeo ya fujo yanajulikana, na walioshiriki fujo wanajulikana.
Dhaifu.
Lakini hapo ukitaka kutafuta hawezi kupatikana, kwa sababu mifumo yetu ya kuwabaini migumu, na hata kama itakuwepo ufanisi wake ni mdogo, kwa sababu sasa hivi tunamguka tu kwa sababu aliyekodi uwanja Simba, acha tufanye hivi. Kwa nini? Lakini nikuulize mle ndani, jana wangekuwa wamekufa watu, tungesema tunatoza fedha? Na wala hakuna mtu ambaye anakubaliana nao kwamba wasitoze fedha, kwa sababu ile ni hasara na uwanja wa umma ule, na wote tuna maslahi nao. Lakini nafikiri waziri nilitamani nimsikie akitafuta solution, akitafuta suluhu. Adhabu ya kulipia gharama sio suluhu. Ule uwanja nafikiri na safari ya pili vitu vinatoka. Sasa kama itakuwa kila mtu anajua mule ukitoa vitu unarudishia, siku atakuja kuuana mule. Sisi tutakuja kufanya, tutarudishaje roho za watu na zenyewe. Nilitaka kusikia kuna mkakati gani mzuri wa kutatua tatizo na si kukimbilia kwenye kutoa fedha. Fedha sawa, ulipo uwanja, lakini namna gani bora ambayo tutakwenda kutatua tatizo? Nafikiri mamlaka tutaka kusikia kauli ya kutafuta suluhu ya usalama kwenye uwanja wa Taifa. Mashabiki wale walikaa kwenye mabenchi yanajulikana, viti vimeng'olewa, wameng'oa wenyewe waliokaa ni akina nani hao? Ni akina nani hao wameng'oa viti hao? Maana yake klabu inaadhibiwa kwa sababu nasema ni collateral damage. Ni madhara ambayo anapata kila mtu. Ndio nasema adhabu alizokula mjukuu atalipishwa, lakini hii ni shida. Ila kingine ni tujue kutunza haiba yetu. Na hili hatusemi kwamba tufiche maovu, lakini Watanzania tunashabikia sana maovu. Ni rahisi usije ukashangaa Simba akija kuamuliwa kucheza bila mashabiki.
Pengine tunaelekea huko.
Siku si nyingi Simba wataambiwa wacheze bila kwa sababu vurugu zile zilianzishwa na Constantine, lakini zilivyopokelewa na mashabiki wa Simba ndio wameenda kungoa viti kweli kweli. Na wao wameng'oa viti. Sasa dunia inaona, wenye mpira wao wanaona kwamba kumbe nyinyi sio wastaarabu. Matokeo yake mechi yote ukisikia Simba hapa anapigwa mechi bila mashabiki, watu wasioji. Sababu mashabiki ni wahuni.
Mkapa si salama.
Lakini mfumo wa kuzuia mashabiki wahuni viwanjani, mifumo yetu ya uwanja nayo sio mizuri kumiliki mashabiki wahuni. Hatuwezi kana kiwanja kikubwa kile, hatuna seat number. Yaani kiwanja kile kama daladala, na daladala hamna seat number, unakaa chochote. Wewe ukilipa tu utajua ukae au usimame. Sasa uwanja wa Taifa mimi natamani waziri nimsikie aongeze neno kwenye namna gani bora ya usalama uwanja wa Taifa. Kwa sababu kwenye viwanja kuna wakati wanazuia wale pitch invader, wale watu wanaovamia pitch. Lakini watu wakikaa kwenye majukwaa kule wana usalama kiasi gani? Watu wasio na kujelea na haja ndogo huko na vurugu kubwa. Kwa ni vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe katika swala hilo. Tusikubali kupenda kitu cha rahisi, lakini tuangalie gharama yake kubwa. Gharama ya pale ni viti tu, tumetozana faini. Wangekufa watu.
Shughuli.
Kwa kabla ya kutoza faini iangaliwe watu wangekufa ingekuwaje. Mimi nataka nione waziri atoke tena mbele, kama si kutoka mbele nione tu tofauti yake, mtazamo tofauti na hili kwamba usalama unakuwaje. Hili ni jambo ambalo waziri aliona.
Kwa mechi kubwa kama hizi za kimataifa ambazo zinafuatiliwa na watu wengi nje na ndani ya mipaka ya Afrika, unadhani ni madhara gani ambayo sisi kama Tanzania ambako sasa hivi tumepiga hatua kwenye masuala ya kimichezo yanaenda kulipata taifa, lakini pia chama cha mpira Tanzania nacho kinaingia kwenye hii kadhia?
Tunaonekana hatuna usalama viwanjani kwenye michezo. Unajua hali kama hii ikitokea wanasema watu wa diplomasia track 2 diplomacy. Unajua watu wa diplomasia track 2 diplomacy. Kwa moja ya kitu tunaonekana hatuna usalama kwenye michezo. Viwanja vyetu vya mpira ukienda uende na silaha. Maana yake watu wanangoa viti. Watu wanaleta fujo. Na viti vinangolewa, wewe hakuna hatua zote zinazochukuliwa. Na kama jana ni kama hatukujiandaa, sababu kilichotokea pale jana wala ukuona hata hatua yote inachukuliwa watu kukamatwa pale. Ni kama tulikubaliana na kile kinachofanyika kiko sawa sawa. Kwa sababu viti ni uharibifu wa mali. Wale walikuwa wanang'oa viti wale sio kama ni ndege wale walitoka na kupaa wakaondoka. Kwa tulikubaliana nalo lile. Sasa mtu mwingine anajifunza kama mtu anaweza kung'oa kiti na akatoka salama akarudi nyumbani kwake. Akinitoa roho yangu si ndo anaondoka tu mkamati. Kwa hiyo kuna vitu vimetufunza tofauti. Wakati sisi tumekaa tumeadhibu klabu kwa kulipa gharama, lakini kuna mtu anajiuliza kumbe viwanja vya Tanzania ukienda unaweza kupigwa ukauawa na hata aliyekupiga asikamatwe. Nataka nione, tusikie nani na nani wameng'oa vitu wamekamatwa. Sababu viti ni uharibifu wa mali. Destruction of property. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ni kifungu hicho kipo. Uharibifu wa mali. Hata nyumba yako mwenyewe ukichoma moto, gari yako mwenyewe ukichoma ni uharibifu wa mali. Sasa mtu anachoma nyumba moto, anavunja viti, anaangaliwa na wale wafanya fujo anaangalia. Mamlaka ni kitu kingine. Na ndio maana kuna mamlaka, tuone na hizi hatua zingine za kuleta fujo. Watu wanang'oa viti we wamemaliza. Tunawaona wameondoka salama uwanjani. Unadhani next time nani anakwenda kiwanjani? Au ndio yale kwamba siku kwenye mpira mtu akipigwa akifa hakuna kesi, ndio tafsiri yake? Hapana, mimi nadhani hili tukio kuna mahala limetuacha wazi kwamba tunaonekana hatujaimarika sana. Nadhani kama mamlaka lije na taarifa ya ziada kuliko hii. Yanga matumaini yao yamejaa hisia kuliko uhalisia.
Kumaanisha nini?
Kwa maana kwamba Yanga ni kama mtu mwenye kikohozi alafu akapata pumu. Maana yake bado ugonjwa unaendelea tena mzito, kwa sababu Yanga wana alama 1, TP Mazembe wana alama 2, MC Alger wana alama 4, Al Hilal Omdurman wana alama 9. Kila mtu ana mechi ya nyumbani hapa. Kila mtu ana mechi ya ugenini. Na sasa hivi kila mtu aliyepoteza nyumbani anataka akashinde ugenini. Wakati Young Africans wanatamani wakashinde Mauritania, MC Alger mechi yao ya ushindi nyumbani wanataka kushinda dhidi ya Yanga. Tayari Congo DRC tunazungumzia TP Mazembe Glaba wanataka kuitafuta mechi ya Dar es Salaam baada ya kuikosa ya Lubumbashi. Na Dar es Salaam watakuja kwa pressure kubwa, wakiamini kabisa wanakuja kupambana, licha ya kwamba tunaweza kusema Yanga akiwa nyumbani tunapata advantage kubwa. Lakini kundi hili kuzungumza Yanga amefuzu, hisia zinatawala kuliko uhalisia. Utaanza kusema utampiga huyu nyumbani kwake, hizo ni hisia. Lakini uhalisia unakuonyesha kundi ni gumu. Wewe una alama 1, watu wana alama 2, wana alama 4. Maana yake ili ushinde, ushinde kimapambano zaidi kuliko hisia. Na tunagundua na kusema wazi kwamba kundi lililokuwepo Young Africans wakishinda ni jambo kubwa sana kuliko mazingira yalikuwepo. Bado timu ina mazingira magumu kuliko ambavyo watu wanaongea kwa wepesi. Hisia zimetawala kuliko uhalisia.
Uhalisia.
Kundi gumu kwa sababu wana alama 1 na wao wana mchezo wa nyumbani na ugenini, na wenzao wana mchezo nyumbani na ugenini. Kama ambavyo wanataka alama za nyumbani. Kuna mtu anatoka kwao anataka kuchukulia alama hapa hapa. Na sasa hivi hapa hapatishi, watu wanachukua alama.
Hapatishi hapa sasa.
Timu sasa hivi za Afrika mpira umebadilika, kokote mtu unabundwa. Kama Yanga walikuwa wanaweza kushinda away kama ambavyo watu wameshinda hapa. Tegemea mtu yote anaweza kushinda hapa kama vile Yanga anaweza kushinda away. Sasa kundi ni gumu. Tusizungumze tu kwa hisia hapa kwamba sasa pressure imeshuka. Pressure imefanyaje? Imefanya katika kundi hili Yanga na TP Mazembe ndio timu mbovu.
Eh?
Yanga na TP Mazembe ndio timu mbovu kwenye kundi hili.
Wewe.
Nakueleza.
Sio upepo umewapeleka vibaya.
Timu mbovu. Yanga na Mazembe ndio timu mbovu. Yanga na Mazembe ndio timu mbovu.
Na pengine wasipochanga vizuri karata zao ndio timu ambazo
Ndio wenyewe wakati mgumu kwanza kufuzu. Kwa sababu Msaada jana anamshughulikia Mazembe kwao. Anaweza kumshughulikia Mazembe kwao. Na hata asipoweza, lakini chochote kinaweza kutokea. MC Alger na Yanga ni mechi ngumu. Katika kundi hili Yanga na TP Mazembe ndio timu mbovu mpaka hapa. Kundi likiishia hapa mbingwa sasa wanajulikana namba 1 namba 2 nani.
Inajulikana.
Kwa hiyo kuzungumza tu kama unacheza mchezo wa karata kwamba atachukua pale, nitachukua pale au bao ni ngumu, kwa sababu next game itakuwa ngumu sana Kwa hawa wenye alama chache na wenye alama nyingi nao itakuwa ngumu kwa sababu watataka kuongeza alama. Kwa kundi ni gumu kuliko ambavyo linazungumzwa kwa hisia kuliko uhalisia. Kundi gumu sana.
Prince Dube mara baada ya muda mrefu kuto kuhakikisha kwamba anagusa mpira wavuni, TP Mazembe kule alihakikisha anafanya hivyo dakika za jioni. Kile ambacho alikifanya kule pengine atapata sasa kujiamini na mwendelezo mzuri wa kuweza kuscore.
Tatizo la Dube halijawahi kuwa kufunga. Tatizo la Dube ni mwendelezo wa kufunga. Tatizo la Dube ni mwendelezo wa kufunga, sio kufunga. Hata Azam alikuwa anafunga. Mwendelezo hakuna. Kwani Yanga Dube hajafunga? Shida kinachosumbua Dube ni mwendelezo wa kufunga. Kwa wakati wanamzungumza Prince Mpumelelo Dube, wakumbuke mwendelezo wa Dube kufunga ndio shida, sio kufunga kwa Dube. Dube anaweza kufunga goli leo asifunge mechi tano zingine. Sasa timu hizi zinamvumilia mshambuliaji ambaye anaweza kufunga baada ya mechi moja, mnasubiri mechi 10. Dube hana kiwango zaidi ya kile. Wala sisi hatupo hapa kama watu wa kuroga. Tunazungumza uhalisia. Dube sio striker mwenye mwendelezo wa kufunga. Tatizo ni kwamba Dube watu wanataka kumpa na uwezo ambao hana. Watu wanataka kuitafuta fomu ya Dube ambaye hajawahi kuonyesha nchi. Dube hajawahi kuwa striker ambaye ana mwendelezo bora wa kufunga ukiondoa goli 14 alizofunga msimu huu. Na tatizo hili la kwake yeye ni mwendelezo wa kufunga. Na ndiko ambako nadhani Young Africans, mashabiki na wadau, hilo ni neno ambalo wanalitambua ila hawataki kulithamini. Dube hana mwendelezo wa kufunga.
Tuweke nukta na hili mchambuzi. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi hapo jana. Timu za Simba, Yanga, Namungo, Azam zote sasa pengine ni muda sahihi wa kuweza kuhakikisha kwamba pale ambapo panavuja wanaenda kuboresha. Ukitazama Simba na Yanga, timu zetu ambazo zinashiriki kwenye michuano mikubwa hii, sehemu gani ambazo wanatakiwa kuzikazia pale ambapo wewe unaona panavuja uweze kuleta watu sahihi?
Kwanza hizi timu sio za panapovuja, hizi zitakuwa kufumua paa.
Zote.
Timu kwa asilimia kubwa zilifanya usajili mbovu dirisha kubwa. Wachezaji ambao hawazisaidii timu. Sababu Young Africans sasa hivi ndio upate kiungo, upate beki, upate mshambuliaji
Mrithi wa Ucho.
wa Ucho nazungumza. Kiungo mtembeza timu mwingine amsaidie Mudathir. Sasa timu hiyo umeshasajili hapo.
Shafumua paa zote.
Hapo ushafumua paa, hapo unaziba. Na ukishaona timu dirisha dogo inasajili wachezaji zaidi ya 4 5, hilo ni tatizo. Na shida timu zetu zinachagua zinasajili wachezaji wanaowafanyia uchunguzi, sio wachezaji ambao wamewafuatilia ubora wao. Sisi tunasajili kwa kliniki. Kliniki ni uchunguzi. Kwa mchezaji aje umwangalie, ujiridhishe, huyu atatufaa. Wamleta Fahadi Baba, wamefanya naye kliniki hapo. Wamejifungia naye KMC, wanasajili Yanga. Lakini ni mchezaji mzuri, anaweza akawa bora wa CAF Champions League kwa rhythm yake, experience yake kwenye CAF Champions League ikoje na ubora huo. Au ndio twende turuke naye tuone itakuwaje. Wachezaji wengi wanasajiliwa, tutaona mbele ya safari inshallah. Young Africans, Simba wanapenda sana kusajili kwa inshallah. Inshallah Mungu akipenda tutaona itakuwaje.
Umegusia kidogo kwa Yanga hapo. Upande wa Simba nao?
Wanao tatizo Simba Sports Club, yako maeneo wanatakiwa waboreshe. Nafikiri wana Elie Mpanzu, lakini wana haja ya kupata mchezaji mwingine. Yule anakuja kama chekeche, lakini wana haja ya kupata mchezaji mwingine mwenye kasi kwenye eneo la kiungo cha juu namba 10 kuonyesha ubora wa ziada. Lakini wana haja ya kupata mchezaji mwingine mwenye kasi kwenye eneo la midfield ambaye anaweza kaifanya timu yao tatizo. Unajua Simba Sports Club katika eneo ambao wanahangaika ni eneo la kiungo mkabaji. Leo Kagoma unamuona, kesho nani? Lakini bado Kagoma si mchezaji ambaye anakupa usalama wa kucheza kwa kiwango chake kwa 90% kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana anapata majeraha ya muda mrefu. Sasa hiyo nao ni tatizo lingine kwenye timu kwa sababu ya staili yake ya kucheza. Kwa anahitajika kupata kiungo mkabaji mwingine wa kuisaidia timu. Tayari unazungumzia hapo ni timu nzima hiyo. Timu ndio maana nikakwambia dirisha dogo ili tafsiri kwamba timu zetu zilifanya usajili mbovu dirisha kubwa.
Nzima.
Ndio maana kwenye mechi za Simba nyingi akicheza Ateba hakuna kitu kigumu sana kwao kama kulitazama lango. Na si kwa sababu hawapati hizo nafasi, hapana. Wanajiposition katika mazingira ambayo wanakuwa kama smako. Wanasema smako kazi yao ni kukusanya uchafu. Smako, unajua smako kazi yao kukusanya uchafu. Mshambuliaji hatakiwi kuwa kama smako. Mshambuliaji lazima awe ni fluids, ni kimiminika ambacho kinatoa wepesi wa kuweza kufunga, kinatoa wepesi wa kuweza kutengeneza nafasi, kinatoa wepesi wa kukaa kwenye nafasi. Sasa Mukwala na Ateba ni kichefuchefu katika safu ya ushambuliaji ya Simba Na hili nalisema kwa sababu kimazingira sasa hivi sio Simba watengeneze nafasi. Hawa wanaozitumia nafasi ndio hawakai kwenye nafasi. Hawa wanaotakiwa kuzitumia nafasi ndio hawawezi kuzitafuta nafasi. Hawa wanaozitumia nafasi ndio wanakaa kuzizuia nafasi. Wanapokea mipira mingi katika mashinikizo baada ya kuzipokea mipira mingi kwenye nafasi sahihi. Kwa hiyo ni maeneo yana shida kwa Simba.
Sasa hiki kichefuchefu tutakitoa vipi? Kocha Fadlu Davids atakitoa vipi hiki kichefuchefu?
Hawa ni senior players, ni wachezaji wazoefu, sio wachezaji wa academy. Kama wanapata nafasi ya kuangalia mechi zao na kujifanyia tathmini wao wenyewe, nafasi za mipira mingi wanaipokeaje, watagundua wanaipokea mipira kwenye maeneo yasiyokuwa sahihi. Mshambuliaji, moja ya kitu ambacho kinampa nafasi nzuri ni kupokea mpira kwenye eneo sahihi na kukaa kwenye eneo sahihi na kutafuta nafasi sahihi na kuitumia kwa usahihi. Kama unapokea mpira nje ya maeneo sahihi, maana yake hutopata nafasi sahihi. Sasa hivi tunazungumza washambuliaji ambao muda mwingi hawakai kwenye maeneo sahihi, wanaifanya safu ya ushambuliaji ya Simba ipate tabu, na ndio maana mwendelezo wa washambuliaji katika staili ya ufungaji wao tunagundua wanajipa wakati mgumu sana. Ateba ni mshambuliaji mzuri akipata nafasi, lakini ana shida ya kuwa kwenye nafasi sahihi. Sasa hivi anacheza kwa wakati mgumu. Mimi nilishawahi kusema mwanzo, Ateba nilikuwa namtazama kama jangili kwenye sanduku. Ni kweli akiwa na mpira, lakini sasa hivi Ateba huo mpira wa kuonyesha ujangili hawezi kupata kwa sababu muda mwingi anajiweka mbali na anajiweka kwenye mapambano kuingia kwenye lango baada ya kukaa jirani na lango. Sasa tayari huyu mshambuliaji tunaweza kusema ni kama mpishi wa msibani. Unajua mpishi wa msibani akipika chakula kibichi watu hawamlalamiki sana. Lakini mpishi wa harusi akipika chakula kibichi watu wanalalamika kwa sababu walichangia hela zao. Sasa huyu ameshakuwa mshambuliaji ambaye kama mpishi wa msibani, wakati kwa heshima anatazamika kama mpishi wa harusi.
Huyu Ateba.
Sasa hii ndio shida ambayo naitazama kwenye kikosi cha Simba. Hawa washambuliaji wao ni kichefuchefu. Sasa hivi wanageuka kuwa tatizo kwenye timu. Matokeo yake wanafunga watu wanaocheza nafasi za mbali kuliko ambao wanacheza nafasi karibu na lango. Na sio baya, lakini tunataka tuone washambuliaji wanakuwa na ushabaha ya kufunga magoli kulingana na timu inayotengeneza nafasi. Simba wanalisogelea lango. Ndio maana sasa hivi watu wanasahau, wanataka kumvisha mzigo Jean Charles Ahoua. Baada ya kugundua watu wanataka kurahisisha kazi, hawafanyi kazi yao, basi hata wale ambao wanataka kurahisisha kazi inabidi waifanye kazi. Kwa hiyo unagundua Simba Sports Club kuna shida kwa washambuliaji.
Baada ya mchezo hapo jana kumalizika.